Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi.
Dada wa taifa.
Tumeongea mengi sana kuhusiana na ujio wa Zari the Boss Lady kibongobongo, lakini tulikuwa hatujapata chochote kutoka kwa huyu Marekani.
Yep. Mdada Mtanzania mwenzetu ambaye anaishi nje.
Ndio tumeongea mengi huku kibongobongo, lakini tulikuwa hatujapata chochote kutoka kwa huyu mdada wetu wa taifa Marekani huyu.
Okay. Okay.
E bwana, Mange Kimambi ameona asikae kimya kuhusiana na ujio wa Zari the Boss Lady Tanzania.
Yep. Na singekaa kimya
Inavyoonekana Mange Kimambi anamfuatilia sana Zari kuliko Zari anamfuatilia Mange Kimambi.
kuliko Zari sana sana. Yaani unajua Zari hata pale alipo jana aliweza kuulizwa ila kwamba vipi na Mange Kimambi, alisema kwamba sina cha kusema. Unakumbuka aliulizwa kwamba vipi kuhusiana bifenu, sipo hapa kwa ajili ya kuongelea mtu sijui nini vitu kama vile.
Kwamba siko hapa kumuongelea mtu.
Watu walimjaribu kumgusia wakisi labda ataongea, umeona, lakini yeye kwa kutumia busara hapa, yeye amekuja kwa issue zake zingine, alafu labda alikuwa wanategemea kwamba atamchamba, atamwambia kwamba yule hana kitu chochote, hana nini nini. Lakini pia kuchamba kule Zari, unajua sometimes huwa ni sababu yuko kule kwake. Hapa unajua alikuwa kuna mama mkwe, aanze kumchamba hana chochote yule.
Lakini vile vile labda aliona atampa upepo.
Na sometimes pia anaweza kumpa kiki za bure na kwa vitu ambavyo sio issue.
Unasikia Zari naye kupata ile kiki yake anga ni kazi.
Au akamchamba alafu ndo akaja akalipuliwa zaidi na kama Kimambi. Kwa hiyo akaona kwamba sipo hapa kwa ajili ya kumuongelea mtu. Yeye hakuongea kitu chochote kuhusiana na Mange Kimambi, ila waliomuuliza, yani hata ya kuliongelea, ila yeye ndo aliletoa neno vipi kuhusiana na Mange Kimambi? Yeye hakutaka hata kutaja si nini, kuna watu ila Mange yeye ndo akamwanza kwa jinsi tulivyomuona, alisema wewe unajifanya uko hivi leo, basi acha nikulipue tena kwa upande huu.
Da.
Kwa hiyo yeye Mange tunaweza kusema ndo mchokozi.
Ndio mchokozi. E bwana, Mange Kimambi baada ya kumuona Zari jana alikuwa amevaa nguo gani?
Jana alikuwa amevaa kama suti nyeusi.
Suti nyeusi.
Sketi nyeusi na huku juu pia kwa kimkoti cheusi.
Sasa Mange Kimambi ameenda Google. Yaani ndio ujue kwamba hivi unapotaka kumlipua mtu lazima uwe na fact.
Kwa maana yake huyu hapa ni mtu ambaye ana detail, kwamba huyu hapa ana detail zote, kwamba mtu ikionekana hivi umefanya hiki.
Lazima uchimbe. Mange Kimambi aliweza kuaminisha watu kwamba Zari the Boss Lady ni mnene, lakini baada ya kuja akaonekana ni mtu wa kawaida, mwili wake ni wa kawaida, au sio?
Sana. Okay.
Ndio maana sisi tukawa tunasema kwamba labda ni sababu ya ile diet yake ya kusafisha utumbo alikuwa anatumia, lakini vile vile mazoezi yamemsaidia kupungua na nini na vitu kama vile.
Yeah. Sawa.
Mange Kimambi yeye alikuwa ameshatuaminisha kwamba hizo picha mnazoziona ni za Insta tu, ngoje aje live mtaniambia.
Kwamba ni muongongo mtandaoni.
Unaona? Ni muongo wa mitandaoni tu, lakini ni Ashaboko.
Ni mnene sana.
Sasa Mange Kimambi baada ya kumuona Zari jana, watu wasema mbona ni wa kawaida?
Mbona kapungua mwembamba?
Sio mnene kama ambavyo Mange alikuwa anatuaminisha. Mange Kimambi ameenda Google na kuja na hii fact kwamba ni kweli mtu avapo nguo nyeusi basi humsaidia kuonekana yeye ni mwembamba. Anasema hayo ni maneno ya sayansi. Jamani, hapa nasoma quotation ambayo ipo Google kwamba ni kweli mtu avaapo nguo nyeusi basi husaidia kuonekana au husaidia kumuonesha yeye ni mwembamba machoni mwa watu.
Sio yeye. Sawa.
Sayansi ndivyo inavyosema hivyo. Sasa
Kwa hiyo na ni Mange Kimambi hakulizika yani alipomuona.
akulizika amekuwa mwembamba.
Akasema kwa nini amekuwa mwembamba kila hivi? Tazalilika mimi kwa sababu yeye ndo alikuwa anawaaminisha watu kwamba ni mnene.
Sasa hapa hivyo anakuambia utakapovaa nguo nyeusi, haijalishi ni nguo gani, lakini nguo nyeusi basi nakusaidia wewe uonekane ni mwembamba.
Nyeusi. Mwembamba.
Sasa maelezo anasema hivi, utakapovaa nguo nyeusi inakusaidia uonekane mwembamba, ndivyo sayansi inavyosema. Wataalamu wa neuron walisema kwamba macho ya watu hudanganyika au hubadilika kutokana na rangi ya nguo ya mtu fulani ambayo ameivaa.
Alivaa.
Yaani udanganyika na rangi ya nguo, au sio?
Okay.
Yaani maana yake ni kama vile unawekewa mazingaombwe kutokana na rangi ya nguo ya aliyovaa mtu fulani.
Sawa. Mazingira fulani hivi alovaa.
Kwa hiyo kama alikuwa ni mnene, basi atakapovaa nguo nyeusi, basi macho waga yanadanganyika na kuona huyu mtu ni mwembamba.
Sawa. Ni mwembamba. Sawa.
Lakini sasa Mange Kimambi pia hapa akatuwekea kuna picha ya mtu ambaye amevaa nguo nyeusi na mtu amevaa nguo nyeupe. Ni mtu mmoja, lakini hapa ni nguo nyeupe, nguo nyeusi.
Yep.
Sasa ukiangalia hapa, ukizoom kwenye nguo hii nyeupe, utaona design kama amekuwa ni mnene, matiti yapo makubwa, tumbo la kutosha. Lakini kwenye nguo nyeusi Inavyoonekana matiti hata hayapo, tumbo liko safi, unajua zile.
Okay. Okay. Sawa sawa.
Ehe, sasa akaendelea kwa kusema kwamba hapa kwenye haya maelezo ya Google anasema fashion siku zote husaidia mtu kumbadilisha mwili wake, kwamba fashion siku zote tunafahamu utakapovaa hivi utaonekana mtu fulani amazing, utakapovaa hivi.
Okay. Okay. Mm.
Kwa fashion inakusaidia kubadilisha badilisha muonekano wa mwili wako, lakini kanuni moja tu inayobakia siku zote ni the same, kwamba kanuni moja tu ambayo haibadiliki badiliki.
Sawa.
Fashion inabadilisha badilisha muonekano wako, lakini kanuni moja tu ambayo haibadiliki siku zote ni kwamba utakapovaa nguo nyeusi basi inakufanya uonekane wewe ni mwembamba.
Okay.
Fashion itakubadilisha, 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 lakini kanuni moja tu inayobakia ni kwamba mtu atakapovaa nguo nyeusi basi humsaidia kuonekana yeye ni mwembamba.
Ambayo haibadiliki. Nguo nyeusi. Mwembamba. Mm.
Sasa tujajua ni kwenye picha au live, kwa sababu live ndugu yangu, huh?
Labda Kwamba umevaa nguo lakini labda sinakwambia macho ya mtu ataamini kwamba huyu ni mwembamba.
Lakini sayansi bwana, unajua watu wanapoteza muda.
Kwa maana ukimuona hivi unasema ah, mwembamba huyo kakonda, yeye kapungua. Kwa maana yake kama ni hivyo basi Zari anajua mambo ya fashion kwamba nikivaa nguo fulani hivi itanifanya kuwa mwembamba, nikivaa hivi taonekana mnene. Kwa hiyo ndio ikabidi avae nguo nyeusi. Na Mange Kimambi hataki kushindwa kitu chochote. Hivi Mange Kimambi anatoa pia akili za kufikiria kwamba hadi na hivi au ashaye kuguga sana, ashaye kutembea tembea akakuta mambo ya fashion nini.
Ndugu yangu, unapokuwa kwenye vita na mtu
Eh? Sasa nitakuwa mchunguze kila kitu yani. Sasa hapo yani jana yani unajua ni kama vile mtu alisema sasa hapo kidogo leo nimeishiwa nguvu. Hapa nitaongea nini? Nitawaaminishaje watu? Wakati Zari ameonekana mwembamba hivi. Kama anataka kufanana na Mama Dangote kabisa hivi. Umeona sasa ikabidi asema okay, hapa nifanyeje?
Kwa lakini kwa Mange Kimambi bwana ametoa pia funzo kwa watu kwamba labda wewe kama unaona labda wewe ni mnene sana, utakapokuwa unaenda kwenye maharusi, kwenye masherehe ya watu huko, vaa nguo nyeusi.
Yeah, pia kutoa. Lakini mbona vaga nguo mtu naona hapa huyu hapa tinglis kabisa yani jamaa mnene kinyama alafu kavaa nguo nyeusi.
Mimi bwana nakutana nao.
Sasa mbona ngoja naweza kufuatia sasa hivi kwa sababu kasema na yeye acha nione. Labda na aina ya nguo ambayo unakuwa umevaa.
Yeah.
Labda unaweza kuvaa nyeusi, labda ni kisketi au unavaa kinguo juu chini kama ni mwanamke kinaanzia juu mpaka chini, sio sketi na yani labda kuna utofauti wa nguo nyeusi, lakini sio kwamba nguo zote nyeusi ukivaa unakuwa kuna watu wanene kabisa, ukivaa kweli hapa nyeusi.
Sayansi inasema nguo yoyote nyeusi.
Kuna mtu mnene kabisa namuona hapa ni mnene, ukivaa hata nguo nyeusi wewe unabaki vile vile. Labda acha ngoja nianze kuwafuatilia sasa hivi. Kuna watu wanene kabisa sema wewe hata ukivaa nguo gani utabaki hivyo hivyo na mwili wako.
Hatari. Yeah.
Alikuwa ni maneno ya Mange Kimambi bana.
Haya ni maneno ya Mange Kimambi bwana, kwenda kwa Zari boss man.
Kwenda kwa Zari. Zari kajihami kwa kuvaa nguo nyeusi ili aonekane mwembamba. Haya bana, matali sana.
Mazito. Bwana, weka comment yako hapo chini, sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.